Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu tajiri Mo Dewji bana. Tajiri huyu, tajiri wa Tanzania, tajiri namba moja Tanzania huyu,
Tajiri wa
namba moja
kwa mambo ya mitandao,
tajiri huyu ni bilionea, achana na mambo ya mitandao, ni bilionea namba moja Tanzania, ni bilionea namba 17 Afrika.
mtu mwenye mkwanja mrefu na yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri kwa sababu
Yuko vizuri tajiri bana. Tajiri bana kaja na yake bana, akizungumza anahitaji tukamfollow TikTok.
mimi kwamba huenda kuna kitu kipi ambacho ameamua kuja nacho sasa hivi, kwamba si unajua tena mambo haya ya mitandao, ukiangalia tena kama nani mtandao wa TikTok kwamba hakuna kitu ambacho kinakuwa kiko serious, kwamba ni namna gani huenda na yeye tayari sasa hivi yuko kwenye kama nini, si unajua kwamba anataka kutuchekesha,
TikTok huko kutuchekesha. Si unajua kule mambo ni ya kuchekesha. Lakini bana Mo Dewji kasha video akiwa TikTok bana, akifanya vyake TikTok huko bana, akifanya vyake.
akifanya vyake.
Hebu tukende tukatazame video ya Mo Dewji akiwa TikTok. Baada ya kutazama video bana hiyo, Mo Dewji anachekesha sana akiwa anacheza pale. Video inafurahisha sana.
Sasa ile ni staili gani ile?
Ile sijui labda ni pala nawe, sijui ni pala nawe, sijui ni style gani, sijaielewa.
Sijielewi staili ni staili ya aina gani?
Sijaelewa ile style ni style gani bana.
Kwamba anachekesha, kumbe kwamba tutegemee kuona vitu ambao vitu vingi ambao kwa sababu hii mpya hii.
Bana Mo Dewji bana. Vitu vingi ambavyo hatujawahi kuona kutoka kwa Mo Dewji. Hebu tumfollow jamani kwa kasi ili atupe vitu bana, atupe vitu bana.
Ili kidogo kwamba waone kwamba ni jinsi gani watu wameipokea.
Lakini bana wadau wenyewe kuacha mbali walishusha komenti zao bana.
Wazee wa kuzoom.
Huyu hapa bana, mwacheni tajiri ajipe raha. Maisha yenyewe mafupi haya, asipojipa raha duniani, nataka akajipe raha wapi? Tumwache tajiri ajipe raha bana.
Mwache anachofikiria kufanya afanye bila kuogopa.
Afanye, kwa sababu hii ni nchi bana. Hii nchi ina uhuru wake bana.
Ina uhuru wake.
Kila mtu anaruhusiwa kufanya kitu anachofanya. Tajiri wa mchongo, hela za urithi.
Sasa ulisi
Tajiri wa mchongo, hela za urithi bana. Huyu ndo alikutwa kavishwa kanga moja.
kavishwa,
Kanga moja. Huyu alikutwa amevishwa kanga moja bana. Hivi huyu jamaa mna uhakika kweli ni tajiri?
huyo naye akazungumza.
Komenti ya mdau huyu. Hivi huyu jamaa mna uhakika kweli ni tajiri? Msije kuwa mnamfananisha. Una uhakika Mo ni tajiri? Au unamfananisha? Una uhakika Mo ni tajiri? Umeulizwa sasa.
Yani kwa unajua tunaangalia kwamba ni hilo ndo ni jina ambalo analitumia muda toka sisi tumeanza kumtambua.
Au tunamfananisha au sio yeye?
Ni yeye bwana, ni yeye, ni yeye. Lakini kuhusu hilo mimi nahisi kwamba kuhusu kuchekesha
Kawaida bana, kila mtu ana uruka yake bana.
lakini hata huyu ana haki yake.
Ni haki ya kila Mtanzania, yaani kila mwananchi aliyoko duniani.
Na hata mimi nilivyoona ni Mo mwenyewe.
Ni Mo mwenyewe, ni yeye mwenyewe.
Lakini sasa na huyu kidogo ajaribu kuangalia vizuri na ana haki yake ya kumfananisha
Ni yeye Mo mwenyewe. Sudi Lulu bana. Miguu mizito hiyo tajiri. Kuna mambo yatakuwa yanafeli sana kwa tajiri.
kwamba kuna mambo
Kuna mambo yatafeli. Unajua wanasemaga ukiishiwa unaanza kueuka. Sio mimi bana.
neno
Ninukuu hapa, ukiishiwa unaanza kueuka.
unaanza
Huenda
tajiri yetu.
tajiri yetu tumchunguzeni jamani. Lakini watu waliendelea kushusha komenti zao na zao muda. Walienda kushusha komenti zao. Tajira anatu tajiri kaishiwa huyu bana. Da, hivi wakina Dangote wanatuonaje? Tajiri kaishiwa huyu bana. Kina Dangote wanatuonaje? Matajiri namba moja Tanzania, Afrika huyu Dangote.
Nadhani kuna mtu mwingine naye pia anasema kwamba hapa huyu anaitwa Faraja, kwamba hii TikTok imevamiwa.
TikTok umevamiwa mpaka kina Mo Dewji wako bana.
Kina Mo Dewji.
Huya.
Lakini sasa mimi ninachoona kwamba ni kwamba ameamua Kuweka kwamba huu mtandao ni namna gani watu wanaofuatilia kwamba
Huu mtandao unafuatiliwa sana na umekuja kwa kasi. Sio wa muda mrefu sana, lakini umekuja kwa kasi sana bana. Umekuja kwa mtu sio mtu mdogo. Watu wakubwa wako kule bana. Karogwa huyo na Mzungu Pori bana, tajiri yetu karogwa na Mzungu Pori bana huyu. Eti rais wa heshima yuko hivi vipi? Wengine huko Rais wa heshima, unajua alipewa rais wa heshima pale Msimbazi pale bana. Hongera mwekezaji wetu kwa kuendelea kutupa furaha. Leo tupo Nigeria kwa jeuri yako. Watu wamempongeza, hongera bana. Hongera bana.
Na kuna mtu mwingine hapa naona anazungumza kwamba anasema eti aitwa huyu anaitwa Wilson Kivi anasema kwamba inaitwa saidia Simba ishinde.
Mo yani hapo anasaidia Simba bana.
Kwamba ishinde.
Hii hapa comment konki kabisa hii hapa inasemaje? Huyu toka atekwe hayupo sawa kabisa. Sijui hata walimfanyaje hao watekaji. Kumbuka kipindi cha nyuma alitekwa. Sasa huyu anasema toka atekwe hayuko sawa. Sijui walimfanyaje hao watekaji. Sisi hatumo, tunanukuu jamani. Tunanukuu hivi alivyotekwa, mbona hajatusimbia alivyotekwa, mbona hajatusimbia? Yani hakutuambia kilichotokea, kilichojiri kule bana eh? Wanishusha komenti za huyu, ndio maana alipakwa kimba. Huyu
Yani kwamba tafasiri yake kwamba alivyokuwa ametekwa.
Huyu hapa mwingine anasema hakuna tajiri huko, kuna komedia bana. Mpenzi msikilizaji wa Safi, naomba share na kucomment hapo chini. Je, ungekutana na Mo Dewji? Kimfano sasa, mpenzi msikilizaji wetu, sasa hapo ungekutana na Mo Dewji bana, ungekutana na Mo Dewji au kabla hujamfollow Mo Dewji ungependa kumuuliza swali gani? Kabla Mo Dewji, haujamfollow kule TikTok kule bana, ungemuuliza swali gani?
hujamfollow yani kabla
Mpenzi msikilizaji, uliza swali lako hapo, kisha tutakuja tulisome. Safi.